Amina, watu wa Bwana. Na leo nataka nizungumze juu ya kibali cha Mungu. Hebu kila mmoja aseme kibali. Ninapotembea huko bara, nakutana na wachungaji vijana ambao ndio kwanza wanaanza huduma, na wengi wao swali lao limekuwa hili: baba, ulifanyaje kufanikiwa kuwa na huduma kubwa tena Zanzibar? Na majibu yangu mara zote yamekuwa, kwanza, sina hakika kama nina huduma kubwa, sina hakika, I'm not so sure, kwa sababu sielewi mimi kipimo cha huduma ni nini, sielewi. Tunaposema huyu mtu ana huduma kubwa, what do we measure? Tunapima nini? Kwa hiyo huwa mimi najichukulia ya kwamba ninafanya huduma, kama ni kubwa au ni ndogo, Mungu ndiye anafanya nini jamani? Anajua. Tumpigie Mungu wetu huyu makofi ya shukrani. Jibu langu la pili limekuwa, kama unaona huduma hii ni kubwa na kuna kitu cha kujifunza, usikute tu ni kitu tunaitaga kibali. Hebu sema tena kibali. Kwa Kiingereza wanasema favor. Kibali ni nini? Kibali ni upendeleo au wema uliopitiliza ambao mtu anaupata kutoka kwa mwingine mwenye mamlaka juu yake. Naomba nirudie. Favor is an excessive kindness one receive from a superior. Ni wema uliopitiliza ambao mtu anaupata kutoka kwa mtu ambaye yuko juu yake. Nikupe mfano. Kwa mfano, wewe unafanya kazi kwenye hoteli na juu yako yuko meneja wa idara, sijui yuko meneja mkuu, na Jumapili ni siku yako ya zamu, lakini moyoni mwako unatamani light kama ningekwenda ibadani, lakini nitafanyaje? Alafu unashangaa meneja mkuu anakuita, anakuambia, fulani, nimejisikia kukuruhusu Jumapili uende ukapumzike. Jamani, amina. Unaweza ukampigia Mungu makofi kwa hilo. Tutakuja tutaelewa. Sasa hicho ndio tunaitaga kibali, favor, yani umepewa upendeleo unaopitukia kawaida. Kwa kawaida ulipaswa uwe kazini, kwa kawaida ulipaswa uwe on duty, lakini manager anakupa upendeleo usiostahili. Jamani, amina. Au ngoja nikupe mfano wa pili. Kuna sherehe kubwa imeandaliwa hapo kwenye ofisi yenu ya kazi, na wanaotakiwa kuhudhuria ni mameneja tu, na wewe sio meneja, pengine ni dereva, pengine ni dishwasher, sijui receptionist, mnajua hivyo makazi zenu huko, au gardener. Lakini wakati unajiandaa kuondoka, meneja anakuita anasema, hey, fulani, hey, na wewe utahudhuria kwenye party. Unamwambia, saa mimi sio manager. Anasema mimi nimesema utahudhuria hiyo nini party. Hiyo tunaita nini jamani? Kibali. Sema tena kibali. Sema kwa Kiingereza favor. Kwa hiyo unaona ni upendeleo usio wa kawaida, usiostahili, ambao mtu mwenye mamlaka juu yako anakupa favor, kibali. Sasa mimi ninajua hapa kwa sisi wanadamu wa kawaida, kila mmoja ana mtu juu yake. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema mimi nina mamlaka ya mwisho. Hayupo. Kama wewe ni meneja mkuu wa hiyo hoteli, bado huna mamlaka ya mwisho. Tutajua huna mamlaka ya mwisho siku mwenyewe mwenye hoteli akija, ndio tutajua ya kwamba wewe sio nani, Sio mwenye mamlaka ya mwisho. Mkuu wa wilaya anaweza akakupiga mkwara na nini, akija mkuu wa mkoa hiyo imeenda. Ndio utajua kumbe na yeye hana mamlaka ya nini. Mkuu wa mkoa naye atapiga mkwara, akija rais, rais naye atapiga mkwara, akija nani? Kura. Kwa sababu wale wanaingia madarakani kwa power yetu sisi, ndio tunawapa voti. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Lakini yuko mmoja ambaye hakuna mtu mwenye mamlaka juu yake, anaitwa Jehova Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ameumba vyote, lakini yeye hakuumbwa. There is no one above him, hakuna mtu juu yake. Piga kelele, sema kibali. Sasa huyo Mungu ambaye juu yake hakuna chochote, nisikilize, amekupa wewe kitu kinaitwa kibali. Sema amina, watu wa Bwana. Sema kibali. Ndio maana unaweza ukalala mtaani, majirani wakaswagwa na mapepo na wewe wala hujaswagwa, si kwa sababu uliomba sana. Na wakati mwingine mnatokaga kazini mmechoka, unalala ti bila kuomba, na bado wachawi hawakusumbui kwa sababu umezingirwa na kitu kinachoitwa kibali. Hakuna anayenielewa, sema kibali. Zaburi, Daudi anaandika kwenye Zaburi 5:12. Sikiliza maneno anayeyasema. Kwa maana wewe utambariki mwenye haki. Sema mwenye haki. Bwana utamzungushia radhi. Sasa hili neno radhi ambalo limetumika hapa, ukweli ndilo neno kibali, kwa sababu ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inasema hivi, surely Lord you bless the righteous, you surround them with your favor. Ndio tunapata neno kibali. Unawazingira na radhi yako, unawazingira na kibali. Maana yake ni kwamba kulia kwako kuna kibali, kushoto kuna kibali, mbele yako kuna kibali, nyuma yako kuna kibali, juu yako kuna kibali, chini yako umezingirwa na kibali, sio cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio cha waziri mkuu. Umezingirwa na kibali cha Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kuna mtu mmoja anayenielewa ashangilie, aseme haleluya. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa hiyo unaona, hicho ndio maana ya kibali. Mungu ambaye ni superior, Mungu ambaye yuko juu sana, Mungu ambaye hakuna mwingine juu yake. Aliumba vyote, lakini yeye mwenyewe hakuumbwa. Yeye anayemiliki na kutawala anasema hivi, nimewapa watu wenye haki kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna aina ngapi za kibali? Kuna aina mbili za kibali. Aina ya kwanza huwa tunaita general favor, kibali cha jumla. Hiki ni kibali ambacho Mungu anawapa wale wote. Kwenye Agano la Kale ilikuwa ni Israeli, walipewa upendeleo usio wa kawaida. Unashangaa mataifa yote yaliumbwa na Mungu, lakini ulikuwa ukimgusa Israeli, Mungu anasema hapo umegusa mboni ya jicho langu. Hiyo tunaita favor, kibali. Jamani, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana. Mataifa mengine yakienda vitani yanaenda yenyewe, itategemea strength yako. Lakini Israeli, my friend, walipokuwa wanaenda vitani walikuwa wanaenda na mkono wa Bwana umewatangulia. Yaani ukianzisha vita na wao, Mungu anaichukua, anasema hii beto ni yangu. Na Mungu hajawahi kushindwa vita. Mungu akichukua vita yako, ushindi ni lazima. Nasema ushindi ni lazima. I can feel in the spirit kuna watu wanapitia beto hapa. Nataka nikuhakikishie ya kwamba madhali Mungu yuko upande wako, ushindi ni lazima.
Ni swala tu la muda, utatoka kwenye hilo jambo. Sema amina watu wa Bwana. Utatoka kwenye hiyo tabu. Sema amina watu wa Bwana. Utatoka kwenye hiyo shida. Sema amina watu wa Bwana. Aya. Na kibali huwa hakiendani na perfection. Yani Wayahudi hawakuwa perfect ndipo wakapata kibali. Sikiliza Mungu anavyosema kupitia Musa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 6. Kumbukumbu 7:6 inasema hivi: kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua. Bwana Mungu wako amekuchagua. Unajua, unapozungumzia neno kuchagua, maana yake kuna vitu zaidi ya kimoja, si ndio jamani? Nyumbani kama umepikwa tu ugali na maharage, hapo hakuna kuchagua. Utake usitake utakula ugali na nini jamani? Maharage. Siku nyingine mke wangu ananiuliza, baba utakula nini? Namuuliza kutoka katika nini? Yaani kama una ugali tu na maharage, yani hilo swali. Lakini kama pale kuna chipsi kuku, pale kuna wali, pale kuna pilao, kuna nini tena unachokitakaga sana, nyama ya kuchoma. Hapo sasa samaki wa kupakwa, sijui samaki wa nini wa kuroast, ndio wa kupakwa wa kuroast wewe. Sasa and then unachagua. Mungu anaposema nimekuchagua, amekuchagua kuwa watu wake hasa. Unaona, zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Sasa swali, kwa nini Mungu aliwachagua Israeli akawafanya special? Kwamba walikuwa bora? Hapana. Walikuwa wengi kuliko wengine? Hapana. Walikuwa wakamilifu? No, thank you. Kwa nini aliwachagua? Mungu mwenyewe anaongea kupitia Musa mstari wa 7. Angalia mstari wa 7, anasema hivi: Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote. In fact, mlikuwa wachache kuliko wote. 8, bali kwa sababu aliwachagua, kwa sababu, this is the reason, kwa sababu moja, anawapenda. Na neno lililotumika hapa anawapenda kwa Kigiriki ndilo neno agape. Ni upendo wa Mungu ambao hautafuti chochote. In fact, mwanadamu akikwambia nakupenda, usikute anatarajia kitu fulani. Akikikosa hicho kitu, utashangaa ule upendo aliosema haupo tena. Upendo wa mwanadamu ni wa ubinafsi, una matarajio. Lakini Mungu alikupenda wewe si kwa sababu ulikuwa bora, si kwa sababu ulikuwa mkamilifu. Alikupenda si kwa sababu anahitaji chochote kutoka kwako. Alikupenda kwa sababu alikupenda, kwa sababu alikuumba, na bado hatarajii chochote kutoka kwako, hatarajii malipo yoyote kutoka kwako. Pale Kalvari deni ya dhambi ililipwa. Kuna mtu mmoja anayenielewa aseme amina. Amina, watu wa Bwana. Kwa unaona anatumia hilo neno kwa Kigiriki agape, kwamba niliwapenda without any apparent reason. Sikuwapenda kwa sababu natarajia jambo lolote. Nisikilizeni watu wa Mungu, hata wakati mwingine tunapohimizana kufanya mambo ya Mungu ni kama vile tunahimizana usipofanya Mungu atapata hasara. Mungu hana hasara, my friend. Usipomtumikia wewe, ana malaika maelfu kwa maelfu kule mbinguni. Biblia inasema wanaimba sifa na utukufu. Yesu alikuja kwa sababu yako wewe na kwa ajili yangu mimi. Jamani, amina. Amina, watu wa Bwana. Na Mungu akikupa vipawa tukarama tuwili tutatu, mshukuru, kwa sababu usije ukafikiria mahali ukasema nisipofanya mimi nani atafanya? Hey, my friend, Kaganga akiondoka kanisa hili litaendelea. Mungu atainua mtu mwingine bora kuliko Kaganga. In fact, baadhi yenu mtanisahau baada ya siku chache tu. Mtasema da, huyu jamaa aliyekuja. Mzee Kaganga abarikiwe kwa kwanza, lakini sasa hivi fire. Mwambie jirani yako, kweli si kweli hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipewa fursa tumika. Jamani, amina.
Mungu anaweza akainua mawe na yakasifu mpaka ukashangaa. Nawaambiaga vijana wangu wa praise, mmepewa nafasi, mtumikieni Mungu kwa dhati na kwa bidii. Ukifikiria wewe ni bora kuliko mtu mwingine, anachomoka mtu pale unashangaa hata sura ya kuimba hana. Akisimama hapa anaimba, my friend, mpaka unashangaa hivi alikuwaga wapi huyo? Ukipewa nafasi tumika. Kuna mtu ananielewa? Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Kwa hiyo unaona aliwachagua kwa sababu aliwapenda, lakini ya pili ni kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake. Mungu ni Mungu wa maagano. Akisema atakubariki, hakika atakubariki. Akisema atakuinua, hakika atakuinua. Mimi nafahamu baadhi yenu hapa mlipewa ahadi na wajomba na baba mdogo, si na nani, nitakupa mtaji, si nitafanya hivi, nitafanya hivi. Hao ni wanadamu. Inawezekana waliahidi kwa dhati kabisa, lakini baadaye uchumi ukayumba. Lakini Mungu akisema atakubariki, lazima atakubariki, kwa sababu ana uwezo wa kukubariki ambao hauishiwi. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema amina. Miaka ya nyuma sana, binti akaja ofisini kwangu, ananiambia mchungaji. Nikamwambia ehe. Akanambia huyu mume wangu aliniahidi kwamba akinioa atanisomesha, atanunulia sijui nini, atanunulia nini. Nikamuuliza sasa tatizo liko wapi? Anasema baada ya kunioa sioni shule, sioni nini wala nini wala nini. Nikamuuliza lakini alikuoa? Akasema eh. Nikamwambia imeenda hiyo. Sasa wewe sikiliza. Unafikiri kijana wakati amekupenda alafu unamwambia utanijengea, anaitikiaje? Utanunulia gari? Wewe hata baskeli hana, wewe unaomba gari. Sasa atakwambia usijali, no problem, hakuna matata. Ukishaolewa lakini Mungu akisema atakupa gari, atakupa gari. Akisema atakusomesha, atakusomesha. Yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Kama kuna mtu mmoja ananielewa, piga kelele, sema sema haleluya. Sasa ninyi vijana mliooa, usianze kwenda ukarudi nyumbani kusema mmemsikia baba, mimi ndio nimeshaoa nimemaliza. Kama uliahidi, timiza hiyo ahadi. Mungu akusaidie utimize hiyo ahadi. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Hata mimi baada ya miaka 30 kuna ahadi nilimwahidi mke wangu, nyingine ndio tunajitahidi kutimiza. Yaani tunajitahidi kutimiza uzeeni. Mungu hajawapenda Israeli kwa sababu walikuwa perfect, aliwapenda kwa sababu ya kibali. Piga kelele, sema kibali. Kibali. Na unaona ndicho anachokisema kwa kanisa. Petro anasemaje kwenye waraka wa kwanza? Unaona maneno ambayo Petro anayasema yanafanana kabisa na maneno ambayo Mungu aliyasema kupitia Musa. Angalia, napenda tuchunguze maandiko. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2. Sikiliza anachosema mstari wa 9. I like this word, so powerful. Anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Sikiliza mstari wa 10, anasema ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Kwa hiyo kibali hakitokani na perfection. Kibali kinatokana na kanuni ya Mungu. Israeli walipata kibali juu ya mataifa mengine yote, my friend. Hata kama walikuwa wana shida na Mungu, siku ukienda kuwachokoza, Mungu anasema nina shida nao lakini bado niko nao. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Nina shida nao lakini bado niko nini jamani? Niko nao. Mtapigwa tu. Na kuna watu wanafikiria ya kwamba Mungu ameiacha Israeli. Hata sasa Mungu hajaiacha Israeli. Bado Mungu yuko nao. Pamoja na changamoto zao bado yuko nao. Kwa nini?
Kibali alichomwapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo. You see, the same to the church. Lakini aina ya pili ya kibali ni kibali maalum. Sema kibali maalum. Hii kwa Kiingereza tunasema it is favor on top of favor. Ni kibali juu ya kibali. Ni pale Mungu anampa kibali mtu ambaye yupo katikati ya watu ambao wana kibali. Naomba nirudie, utaelewa. Sisi sote hapa tuna kibali kile cha jumla, kwa sababu tulimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tukilala usiku tunalindwa na nguvu za Mungu. Mapepo hayatuwezi, wachawi hawatuwezi. Achaneni na hiki kizazi cha mitume na manabii ambao wanatamani kukutisha ili wapige hela. Nimeona umelogwa, nimeona sijui nyota yako imechukuliwa, sijui nimeona sijui udongo umechukuliwa, sijui nimeona sijui familia yako imepigwa. Hayo ni matisho tu, my friend. Ukisha kumwamini Yesu Kristo, Biblia inasema umezingirwa na kibali cha Mungu. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa? Ukikutana na mtu ana kibali cha president wa nchi huko kwenye mtaa, ukitaka kumgusa kibali bado kiko pamoja na yeye huko huko mpaka kwenye nini jamani, kwenye kijiji. Sasa wewe umezingirwa na nguvu za Mungu, hakuna anayeweza kukuloga. Jamani, amina, amina watu wa Bwana. Usije hapa na shuhuda siku moja, Bwana asifiwe, mimi mwenzenu nimehama mtaa wa Jang'ombe kwa sababu ya wachawi. Yaani ukimaliza huo ushuhuda na kutenga. Wachawi wanatakiwa wahame wao. Anasema hivi, lazima wahame wao. We are unloggable, hatulogeki. Tumezingirwa na nguvu za Mungu. Ni lazima uamini hivyo. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Usipoamini hivyo utalogeka, kwa sababu hii ni issue ya imani. When you believe it happens. Kijana mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye hoteli. Sasa hiyo hoteli iko baharini. Hoteli nyingi za kitalii of course ziko baharini. Miaka hiyo ndio hoteli zinaanzaanza. Usiku manager anapigwa viboko, msaidizi viboko, wafanyakazi viboko, halafu wanapigwa na mtu. Unajua kupigwa na mtu ambaye umuoni. Ukimuona si hata utaokota jiwe. Lakini unapigwa na mtu ufanye nini? Muone. Lakini kuna kakijana hako kameokoka, kashirika ka kawaida tu. Kakawa kanawashangaa, kanawaambia hivi ninyi mnapigwa pigwaje? Wakasema ina maana wewe upigwe. Wakasema mimi sipigwi. Taarifa ikaenda mpaka kwa manager. Kama kuna kajamaa akapigwa, usikute ndo kenyewe kanatupiga. Usikute ndo kenyewe kachawi. Na bahati mbaya sana kijana alikuwa anatokea Sumbawanga lakini ameokoka. Jamani, ametokea Sumbawanga lakini amefanya nini? Sasa watu wakasema tena kijana mwenyewe wa Sumbawanga tunawajua hawa. Mwenye hoteli ameshaita waganga, wamechinja na ng'ombe, hakuna kitu. Kuna kijana wengine wote wanapigwa, kenyewe hakapigwi. Kwa nini? Kamezingirwa na kibali. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Baadaye manager alipokaita akasema, kwa nini wewe upigwi? Akasema ni kwa sababu nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Akasema sasa sisi tufanyaje na sisi tusipigwe? Sasa kijana kakachanganya, akasema ngoja nikamuulize mchungaji wangu. Akanipigia. Nikamwambia hivi, huu ndio mlango umetokea. Waambie atakuja mchungaji, atakuja kuwaombea hapa. Hatutapigwa tena. Lakini pia atupe na darasa la mahali pa kufanyia ibada. Kwa hiyo tukaenda kule. Meneja kaita watu pale. Ndugu yangu, tulikuwa wawili tu, mimi na huyo kijana, tulikemea mapepo. Walinzi walikuwa wamepagawa na mapepo, wafanyakazi walikuwa wamepagawa na mapepo. Mwenyewe si aliwauzia hilo eneo, lakini kumbe alikuwa analitaka bado, akawa anawatupia majini ili wakate tamaa auze kwa mtu mwingine. Ikawa ndio mwanzo Na mwisho watu wakafunguliwa, na kuanzia pale yule kijana akapata kibali. Akapata nini jamani? Kibali. Alikuwa na uwezo wa kuingia kwa meneja bila hodi. Alikuwa ni kijana wa kawaida tu, mtu wa garden, lakini sasa pale alikuwa na nini jamani? Kibali. Yaani alikuwa na uwezo wa kusema meneja, samani, Jumapili najua niko zamu, lakini unaonaje niende kanisani? Alikuwa anamwambia haraka, nenda nenda. Mwambie jirani yako kibali. Sema kibali. Jamani, amina watu wa Bwana. Kibali maalum ni pale ambapo Mungu, sikiliza, anambariki mtu au anampa mtu kibali miongoni mwa watu wengi wenye kibali. Ni pale ambapo Mungu anampa kibali Daudi dhidi ya ndugu zake wote. Ni pale Mungu anampa Yusufu kibali dhidi ya ndugu zake wote. Tunapataje kibali maalum? Je, inatubidi tufunge na kuomba? No. Hicho kibali maalum hakipatikani kwa kufunga na kuomba. Sisemi kufunga na kuomba ni kitu kibaya. Huwaga hatufungi na kuomba ili tupate kibali. Kibali huwa kinamtafuta mtu mwenyewe. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Daudi alikuwa na kibali si kwa sababu alifunga na kuomba apate kibali, hapana. Mnafahamu nini kilitokea wakati Sauli alipokuwa mfalme? Mungu akamkataa. Na alipomkataa anamuita Samuel, anamwambia nenda kwenye nyumba ya Yese. Ukienda kwenye nyumba ya Yese, tafuta kijana mmoja umtie mafuta. Hakumpa jina la huyo kijana. Na alipofika kwenye nyumba ya Yese anamwambia mzee, nitie vijana wako. Mzee Yese akaita vijana wake 7, akamwacha wanane Daudi. Kwa nini anamwacha? Kwa sababu anaona hastahili, anamuona ni mdogo. Kibali hakitolewi na mwanadamu, kibali kinatolewa na Mungu. Vigezo anajua yeye mwenyewe. Mpigie Mungu wetu makofi, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Wakaanza kupita. Vijana wa kwanza akapita, Samuel anajiandaa, Mungu anamwambia hapana. Kijana wa pili anamwambia hapana, mpaka walipomalizika 7 akaanza kumuuliza, hivi una kijana mwingine? Akasema yuko kijana mdogo anachunga kondoo. Sikiliza maneno ambayo aliyasema Samuel, sura ya 16 Samuel wa kwanza mstari 10 unasema, Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samuel. Samuel akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa, Mungu hakuwachagua hawa. Na baadaye Samuel akaendelea kusema, akasema mwingine yuko wapi? Anasema yuko machungani. Ukisoma mstari unaofuata nafikiri wa 11, Samuel akasema maneno haya, akasema hatutakaa chini mpaka huyo kijana aletwe. Unajua kibali wakati mwingine kinaweza kikasababisha mambo yasubirishwe kwa ajili yako wewe mtu mwenye kibali. Yaani kuna kazi mahali fulani watu wana apply hawajapata hiyo nafasi kwa sababu anasubiriwa mwenye kibali. Hakuna anayenielewa. Sema amina watu wa Bwana. Kuna nafasi haijajazwa kwa sababu anasubiriwa mwenye nini jamaa? In fact kuna mabinti hawajaolewa kwa sababu anasubiriwa mwenye kibali. Usikate tamaa, anasubiriwa Daudi wako. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Nilikuwa ninatafakari siku moja, kuna siku huwa ninakuja peke yangu, ninakaa hapa natafakari hii kazi, halafu huwa nina neno moja huwa nalisema kwa Kiingereza, ninasema Lord, this is bigger than me. Hii jambo ni kubwa kuliko mimi. Na wafahamu watumishi wa Mungu ambao walianza kufanya kazi ya Mungu Zanzibar, walitamani wawe na kanisa kubwa hapa, lakini hawakupata nafasi hiyo. Mimi ni nani? Nilipoanza huduma, Mungu akatupa hapa mahali na tulipewa bure, hatukununua hata senti 5, hata senti 5. Kwa nini? Palisubirishwa mahali hapa ili leo mimi na wewe tuweze kuabudu hapa. Hivi unaelewa ninachoongea, mtu wa Mungu? Kama ungeelewa ungepiga makofi makubwa sana. Hivi unafahamu hii ardhi hii tuliojenga kanisa ni ya kihistoria sana. Watu wawili, Susi na Chuma, walibeba mwili wa Livingstone miaka ya zamani sana alipokufa.
Walikuwa ni jamaa wa Kigoma. Alipokufa Livingstone alikuwa ndio watumishi wake. Walibeba mwili wake mpaka Uingereza, wakapewa hela. Walipopewa hela, badala ya kurudi Kigoma wakaja Zanzibar, wakanunua ardhi, na sehemu hiyo ya ardhi ni hii hapa. Miaka hiyo yote imekuwa ikitusubiri ya kwamba kuna watu wenye kibali watakuja ili wawe na mahali pa kuabudu. Si kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako. Piga kelele, sema kibali. Kuna mambo yanasubirishwa kwa ajili yako. Yaani hatukai mpaka Daudi aje. Samuel anasema hatukai mpaka Daudi aje. Lakini ni kadogo tu, sawa, hatukai mpaka kaje. Lakini mbona huyu ni darasa la saba tu, sawa, hatukai mpaka aje. Ukiwa na kibali haitegemei darasa lako, haitegemei elimu yako. Kibali kina uwezo wa kukusukuma ukaketi na wafalme. Asema amina, watu wa Bwana. Kadaudi maskini ya Mungu kakafuatwa huko machungani. Kakaambia unatakiwa kurudi. Nasema mbona wakati wa kurudisha ng'ombe na kondoo zizini mbona bado? Kanaambiwa hapana, watu kule hawajakaa mpaka uende. Kuna shauri haliwezi kuamuliwa mpaka uende. Kwa hiyo Kadaudi maskini ya Mungu kakaanza kuongoza kondoo na ng'ombe zake, kakawaingiza zizini, na baadaye kakawa kanapita. Samuel alipomwangalia moyoni mwake akasema hii ni nini sasa? Kwa sababu walipita majitu yenye uweza. Alipita Eliabu ambaye Biblia inasema alikuwa amepanda juu, ameinuka kweli kweli. Sikiliza maneno ambayo Mungu alimwambia. Samuel wa kwanza 16:7. Samuel wa kwanza 16:7. Lakini Bwana akamwambia Samuel, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi Mungu nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu. Bwana haangalii kama binadamu. Wanadamu wana vipimo vyao, wanadamu wana vigezo vyao, wanaweza wakakupima kwa kukuangalia tu. Hivi unaelewa kuna watu wanaweza kukudharau kwa kukuangalia tu. Yaani anakuangalia halafu anakudharau. Nilikwenda mahali fulani, jamaa akaniangalia akanidharau kwa sababu nilivaa so simple. Unaona? Na ilikuwa ni tukio la kimataifa, watu wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo alipokuwa ananitambulisha mimi niliitwa kufungua, akasema ninajua wazee wetu hao wanasumbuliwa na Kiingereza. Nikamwona huyu jamaa foolish kweli. Kiingereza ni nini? Kiingereza ni sawa na Kihehe tu. Kwani unafikiri kuongea Kiingereza ni elimu? Nani amekudanganya? Ukienda Uingereza kuna watu hawajui kusoma na kuandika na wanaongea nini jamani? Kiingereza. Kwa hiyo jamaa akasema kwa sababu najua mzee, yani hanijui, ameshaniweka kwenye kundi lake ya kwamba kwa kuwa huyu mzee nafikiri Kiingereza kitamsumbua, tunaomba mtafsiri. Alafu inakuwaga tamu wakati watu wakikudharau, kumbe una kibali. Piga kelele, sema haleluya. Inakuwaga vizuri wakati watu wamekuinua, wamekupeleka kule, alafu anakuja mwenye shughuli, anauliza kale kajamaa kako wapi? Wanasema tumekaweka kule, anasema shughuli haiendi, kaleteni. Akaja mtafsiri. Mimi nikaanza kuongea kwa Kiswahili. Nikasema kwa kweli sisi wa Tanzania hakuna kitu tunajivunia kama Kiswahili. Jamaa na tafsiri. Kwa sababu ndicho kilichotuunganisha. Mimi nikifika Mwanza naongea Kiswahili, Morogoro Kiswahili, Dar es Salaam Kiswahili. Sihitaji mtafsiri. But this doesn't mean we do not speak English. So nikamwambia mtafsiri, please go and sit down. Mimi sipendagi madharau. Mimi sipendagi madharau. Katika kitu siwezi kuchukulia nacho ni madharau. Mungu anisaidie. Na sidhani kama Mungu anataka tupende madharau. Nani anapenda madharau? Nionyeshe mkono wako. Nani anapenda madharau? Jamani, amina watu wa Bwana. Mwambie jirani yako kibali. Piga kelele, sema kibali. Mungu anamwambia Samueli, Mungu haangalii kama binadamu, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Piga kelele, sema moyo. Kwa nini Mungu anampa Kibali maalum Daudi kwa sababu aliangalia moyo wake. Ngoja twende ndani kidogo. Alikuwa anachunga kondoo. Kondoo zilikuwa za nani? Hazikuwa zake, zilikuwa za familia. Maana yake ni nini? Alikuwa ana take care of the family. Maziwa yalipokamwa hakunywa peke yake, ilikunywa familia yote. Kondoo wale ambao walipotolewa manyoya yao, zikatengenezwa nguo kwa ajili ya baridi, zikaisaidia familia. Mungu akaangalia akasema, haka kajamaa kama kana uwezo wa kufikiria familia yake, kanaweza kuongoza nchi. Akaangalia kwenye moyo wake akasema, mimi ninakuwa interested na moyo. Yani kibali huwa kina tabia ya kuzunguka, kinazunguka alafu kinatafuta moyo. Yani ukitafuta kibali hutakipata, lakini ukitafuta moyo wako kibali kitautafuta. Hakuna anayenielewa, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Mungu akasema, mimi huu moyo naupenda. Na si tu hivyo, nisikilize, Daudi alipokuwa machungani, sio tu alichunga kondoo, lakini alitumia huo muda kumtafuta Bwana. Huko machungani kajamaa kakawa kanaomba. Ninajuaje kajamaa kalikuwa kanatembea na Mungu huko machungani? Wakati wa Goliath, unaelewa, wote wameshindwa kumuua Goliath. Kakatokea kenyewe kakasema, mimi naweza. Na alipopelekwa kwa mfalme Sauli, Sauli akamwambia, dogo, wewe unamweza kumpiga huyo? Akasema namuweza. Nipe ushuhuda wako. Akasema, saa mimi ni mchunga kondoo tu, lakini dubu alipokuja achukue kondoo wa baba zangu hakuweza, nikamrarua. Alipokuja simba kuweza kuchukua kondoo, nikamrarua. Kwa sababu gani? Ninatembea na Bwana huko machungani, ninatembea na Bwana, na huyo Mfilisti nitampiga. Nisikilizeni, Daudi alipokuwa kule akawa anaangalia kondoo, ni kama alikuwa anawaambia kondoo, ninyi kondoo, bila mimi ninyi hamna maana yoyote. Ni mimi lazima niwatoe kwenye zizi, mimi ni lazima niwalete malishoni, mimi ni lazima niwapeleke mahali pa maji. Na alipokuwa anafikiria hayo, ghafla akafikiria ya kwamba inawezekana yuko juu mchungaji mkuu sana. Ndipo akaandika Zaburi 23 akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kando ya maji mabichi hunilaza, huniongoza, na gongo lake na fimbo vyanifariji. Nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana yu pamoja na. Hakuna apiga kelele ayasema ke. Hiyo aliandika akiwa machungani, anaangalia uhusiano wake na kondoo, jinsi ambavyo dubu wanakuja wanataka kurarua, alafu yeye anawapigania. Akasema there is God in heaven, yeye yuko Bwana. Anasema the Lord is my shepherd, Bwana ni mchungaji wangu. Wakati ule watu hawakufahamu sana. Huo ndio wakati wewe wa kujenga mahusiano yako na Mungu. Wakati watu hawakufahamu sana, soma shule. Wakati watu hawakufahamu sana, jiendeleze, kwa sababu wakati huo ukijaribu kuja mbele, my friend, utarejeshwa kule, kwa sababu hakuna anayekufanya nini kujua. Lakini wakati watu wote wanashughulika, wewe shughulika na kile ambacho kitakuinua. Add your value, ongeza thamani yako. Kama ni fundi cherehani, jiongeze zaidi. Kama ni mama ntilie, jiongeze zaidi, ili watu wote waseme ya kwamba tutaenda kwa huyu mama kwa sababu amejiongeza. Jamani, amina. Amina, watu wa Bwana. Nilishawaambia tutakuja kununua vitumbua kwenu kwa sababu umeokoka wakati vina mchanga. Tutakuja kununua kwako kama hivyo vitumbua vina viwango na uwiano. Asema amina watu wa Bwana. Kuna anaelewa? Sema amina watu wa Bwana. Hatuwezi kuleta nguo kwako kwa sababu umeokoka, wakati tulikuletea ulitushonea mkono mmoja mrefu, mkono mmoja mfupi. Hatuleti, tutapeleka kwa Abdalla ambaye amejiongeza na anashona nguo za viwango. Ishu ni viwango. Jamani, amina watu wa Bwana. Kadaudi unaona kalijiongeza, Alafu kanatokea pale mabraza yanamwangalia, yanasema kaone haka nako, kaone haka nako. Lakini akashangaa. Samuel akachukua pembe akammiminia, akasema from now wewe ndio mfalme. Ana kibali juu ya kibali, ana kibali cha jumla kama Myahudi, lakini akapata kibali cha upendeleo, kibali maalum. Hakuna anayenielewa, sema amina. Ngoja nimalize kwa story ya Yusufu. Yusufu alikuwa kijana ambaye amelelewa kwenye nyumba ambayo ilikuwa ina chuki sana sana. Ndugu zake wakamchukia, na akiwa na miaka 17 wakapanga kumuua. Na nisikilize, ilitokea vipi? Siku hiyo kaka zake walienda machungani wakachelewa kurudi. Yakobo akamwita akamwambia, Yusufu mwanangu, nenda kawaangalie kaka zako wamechelewa kurudi. Sasa kakijana ka miaka 17 kanatumwa kwenda porini kutafuta kaka zake. Kangeweza kusema baba, lakini angalia mimi ni mdogo kuliko wao, nikiraruliwa je itakuwaje? Lakini kakijana kakasema sawa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna upendo wa familia. Nilikuwa nazungumza habari ya kijana ambaye hapa alikuwa anamshukuru Mungu kwa ajili ya mdogo wake. Mimi nikaangalia huyu kijana nikasema huyu ni kijana mwenye upendo kwa ndugu zake. Yaani yuko hapa anamshukuru Mungu si kwa ajili ya muujiza wake, ni kwa ajili ya muujiza wa mdogo wake. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kwa hiyo Yusufu akaondoka akawa anaenda kuwaangalia ndugu zake. Na unajua baadaye Yusufu akaja kuwa kiongozi wa familia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliangalia moyo wake ya kwamba haka kajamaa kanawajali ndugu zake. Kwa hiyo nikikabariki haka katawathamini ndugu zake. Wangapi wanataka kuwa Yusufu wa familia zao? Nione mikono ya wale wanaotaka kuwa Yusufu wa familia zao. Nyosha juu namna hii nikuone. Nataka nikuombee uwe Yusufu wa familia yako. Nisikilize my friend, haiji tu, inaanza kwa wewe kuwajali jamaa zako. Ulipotumiwa message mdogo wako amefukuzwa shule kwa ajili ya ada, ulifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama ana hali gani kule nyumbani? Wewe una simu la mnaitaka nini haya? Touch. How do you care for your family? Yusufu alianza kwa kuwajali ndugu zake, hakujijali yeye mwenyewe. Akaondoka akaenda porini, akawatafuta. Alienda mahali panaitwa Shekemu, akakutana na watu akamwambia, tumewaona kaka zako wameondoka, wameenda mahali fulani. Akaenda mpaka huko. Sasa sikiliza malipo aliyoyapata. Kaka zake walipomuona wakasema, jamani, yule muota ndoto ndio huyu. Kuna wakati unaweza ukatenda mema ukalipwa mabaya, lakini usikate tamaa, kuna siku watakuelewa. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kuna wakati uliposoma ulitakiwa kuendelea, hukuendelea kwa sababu kuna watu hawakukusaidia. Achana nao, pambana sasa hivi. Kwa hiyo walipomuona wakasema yule muota ndoto amekuja, wakamchukua wakamtupa kwenye shimo. Lakini ninapomaliza nisikilize, mtu ambaye ana kibali huwezi kumwangamiza, kwa sababu kibali kina tabia ya kumlinda huyo mtu. Alipotupa kwenye shimo akaenda na kile kibali, kile kibali kikamuinua. Alipouzwa akaenda nyumbani kwa Potifa. Kasome Biblia uone. Biblia inasema hivi, alipoingia tu kwenye nyumba ya Potifa, kila kitu kikabarikiwa kwenye nyumba ya Potifa. Halafu Potifa akawa anashangaa, akasema nina wafanyakazi wengi, lakini tangu kameingia haka kajamaa kuna vitu vimebadilika kwa sababu ya kibali. Jamani, amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Yaani unatakiwa ukifanya kazi mahali watu wote wanafukuzwa, lakini wewe hufukuzwi kwa sababu ya nini jamani? Mimi nayafundisha mavijana kufanya kazi mpaka ifikie mahali waseme hivi, dini yake hatuipendi, imani yake hatuipendi, lakini yaka kajamaa tangu kameingia kwenye kampuni hii biashara inaenda. Jamani, amina watu wa Bwana.
Yaani kwenye vikao vya kupandishwa vyeo wanafikiria tulitoe jina hili, lakini manager anasema tunalitoaje? Tukilitoa hili jina ni kama mambo hayataenda sawa sawa. Ndivyo Daniel alipoingia kwenye nchi ya ugenini, Biblia inasema ya kwamba akafanikiwa wakati wa Dario na wakati wa Koreshi. Kajamaa kalipoingia kwenye nyumba ya Potifa, ng'ombe wakaanza kuongezeka, mifugo ikaanza kuongezeka, kila kitu kikaanza kwenda sawa sawa. Jamani, amina watu wa Bwana. Piga makofi, sema amina watu wa Bwana. Kila kitu kikaanza kuongezeka mpaka alipotokea shetani mmoja akamwingia mke wa Potifa. Mnafahamu hiyo story. Kajamaa kakajikuta kako gerezani. Kibali my friend, hata uende wapi kinaenda na wewe. Alipofika tu gerezani haikuchukua muda akawa nyapara pale. Akawa kiongozi ndani ya gereza. Yaani kibali hata uende gerezani kitaenda na wewe. Ila nilimwambia Mungu huko hapana, gerezani a a. Ngoja kiishie hapa hapa. Jamani, amina. Lakini nikwambie ukweli, wherever you go, the favor of God is going to be with you. Kila utakapokwenda kibali cha Mungu kitakwenda pamoja na wewe. Makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Alipotoka gerezani akaja kuwa waziri mkuu. Mambo yakawa mazuri. Ndugu zake waliomtupa kwenye mashimo, ndugu zake waliomuuza wakaja bila kujua ya kwamba Mungu amemuinua. Nasema hivi, Mungu atakuinua. Endelea kutembea na yeye, Mungu atakuinua. Haijalishi ulifeli darasa la 7, kibali kiko pamoja na wewe. Haijalishi mambo hayajaenda vizuri shuleni, lakini usikate tamaa. Kibali kiwe pamoja na wewe. Kwa hiyo kibali hakitokani na kufunga na kuomba, bali kibali huwa kinazunguka, kinatafuta moyo. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Mnataka kuwa Yusufu wa familia zenu, anzeni kushughulika na mambo ya familia. Haleluya. Haleluya. Kidogo unachopata share na watu wa nyumbani kwako. Sawa sawa. Sawa sawa watu wa Mungu. Kila ikifika mwisho wa mwezi mkumbuke mama. Wangapi mama zao bado wako hai? Let me see your hand. Amen. Amen. Binti, una simu nzuri sana. Na wewe ukirudi kijijini mpelekee mama simu kama hiyo. Unajua siku hizi mpaka wale wazee wanajua. Mimi nilipanda basi moja, nimekaa na mtu mmoja, mtu mzima, ana kasimu kake ana nani tu. Shwa. Shwa. Anabonyeza ta taratibu ta ta, alafu anapiga, anasema we mtoto utanipokea kweli sitendi? Ukikuta wazee ambao wanatunzwa na watoto wao, yani utawatamani. Yani ni wanazeeka lakini bado wanatumaini. Bado wanatumaini. Mwambie jirani yako, mama ana hali gani kule kijijini? Wangapi baba zao wako hai? Let me see your hand. Muulize jirani yako, baba ana hali gani kule kijijini? Kama kuna kitu kimenibariki nilipoenda kuhubiri Moshi Masama, ukweli kabisa, Wachaga, hebu pokeeni maua yenu. Nasema hivi, Wachaga, pokeeni maua yenu. Kwa nini? Nilikwenda kuhubiri kijijini kabisa huko, lakini nimekuta kila mahali nyumba safi. Unatembea nasema na mtoto wangu yuko Dar es Salaam mfanyibiashara eti. Yaani unamwona mama ana afya kwa sababu amejengewa kajumba kazuri. Hata ukirudi si unapiga picha pale. Wengine ampigagi picha nyumbani, hali ngumu. Facebook inaanzaga hapa, niko bandarini kwenye Azam. Tunaiona pa. Tunakufuatilia. Nawafuatiliaga. Baadaye picha nyingine ndo nimeshuka Dar es Salaam, jiji la amani, pa tunaiona. Baadaye huyo unasikia ndo niko kwenye stendi ya Magufuli na umekaa kwenye kiti, pa tunakuona. Baadaye nimefika Mbeya mjini. Baadaye hatuoni tena. Hatuoni tena. Ile ya kwenda Ziwa Nyasa huko sijui wapi, hatuoni tena. Ni kimya.
Yaani kama mtu ameenda mbinguni yupo, utaona siku anarudi, niko kwenye basi narudi Dar es Salaam. Mpendwa, ulirukaje wewe? Kwa nini usiposti ukasema mmemwona niko na madha hapa? Niko na baba hapa. Aka ndio kajumba ketu kijijini. Ninajua wengine bado hamjaona uwezo, lakini nasema hivi, ukianza kuwa na moyo wa Yusufu ambaye alianza kushughulikia ndugu zake kabla hajabarikiwa, Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Mungu atabariki kazi ya mikono yenu. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Biashara zitakuwa pale ofisini, utainuliwa. Kuna watu mmekuwa mkidai fedha kwa muda mrefu, Bwana atakwenda kuziachilia kwa sababu anaona moyo wako, sio moyo wa ubinafsi, bali moyo ambao unafikiria na watu.